Sisi tunashukuru kutuletea maendeleo katika kijiji chetu. Tulikuwa tunapata shida, shule Antoni Mtaka, mvua inanyesha, watoto wanashindwa kwenda, wanazamia njiani, au tembo wanasumbua watoto, hawawezi kuwahi kwenda shuleni, tembo wanazuia watoto njiani. Sasa tulikuwa tuna shida, tunashukuru kwa huyu mama mwenzetu na Mungu wetu ametuletea bahati yetu kutuletea sekondari hapa. Tunashukuru kwa maisha yetu na watoto wetu.
Akina mama wana shida. Mimi wanalalamika kio mwenyekiti, tuna shida akina mama, tunazaa kwa shida, tuna eneo letu pale la zahanati nzuri. Yani hela tuna kilio hicho mama. Kufikisha taarifa kwa Mheshimiwa Rais, bwana mwaweni watembelea akina mama wanazalia njiani kwa ajili ya tembo mito. Angalau tupate ka mama na mtoto, akina mama wetu wazee ka zahanati kusudi kituo cha afya. Msikie mama yetu mpendwa, wakumbuka wana Mwawayanda wana shida.
Tunashukuru sana mradi huu tuletea shule ya sekondari. Mwanzoni watoto wetu walikuwa wanahangaika, walikuwa wanatoka umbali mkubwa mno. Kutoka huku kijijini kwenda kule shuleni ilikuwa na umbali wa kilomita 15 hivi. Lakini sasa tunafurahi kutuletea mradi huu wa shule ya sekondari.
Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kutuwezesha hizi pesa milioni 582 kwa ajili ya ujenzi wa hii sekondari mpya. Tulikuwa na changamoto ya watoto. Watoto waliomaliza darasa la saba mwaka huu wako 1600. Kwa ufaulu wa kata yetu tunataraji si chini ya watoto 1400 watafaulu kwenda sekondari. Sasa kwa hizi shule mbili tulizokuwa nazo haziwezi kubeba wingi wa hao watoto. Lakini kwa hii shule kujengwa kunaenda kutupunguzia idadi ya watoto kukaa wengi kwenye chumba kimoja cha darasa.